Masuala haya yamekuwa mengi. Juzi Chama cha Wanasheria Tanganyika kimetoa orodha ya watu 83 ambao wametekwa na kupotezwa, na wengine waliitwa vituo vya polisi kisha hawaonekani, na polisi wanasema hawajui waliko. Wakati nakuja, kabla ya tukio hili nilikuwa naelezwa tukio la Deusdedith Soka, kiongozi wa Chadema Temeke, ambaye aliitwa na polisi akachukue pikipiki yake, akaenda yeye na watu wake kwenda kufuata pikipiki kituo cha polisi, lakini mpaka leo hajulikani aliko, na polisi wanakataa kwamba wao hawako naye Soka. Jambo hili ni mfululizo wa matukio ambaye yanapaswa kulaaniwa kwa sauti kubwa sana, lakini ni muhimu leo tueleze kwa undani usuli, msingi wa hiki kinachoendelea. Ndugu zangu, mwaka mmoja uliopita, mwaka 2023, nchi yetu ilipitisha sheria ambayo unaweza kuiita sheria inayoruhusu utekaji kwenye taifa letu, Sheria ya Usalama wa Taifa ya mwaka 2023. ACT-Wazalendo kupitia aliyekuwa kiongozi wetu wa chama ndugu Zitto Kabwe alieleza kwamba ikiwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania litapitisha sheria ya usalama wa taifa ya mwaka 2023, sheria ambayo inaruhusu kwenye kifungu namba 4 kifungu kidogo namba 3 cha sheria hii kinaruhusu askari wa usalama wa taifa kukamata raia wakiwahisi kwamba ni wanatatizo, wanapaswa kuwahoji. Jambo hili lilikuwa linakuja kuhalalisha utekaji kwenye taifa letu, kwa sababu hatuna kituo hata kimoja cha kuhudumia wananchi kinachomilikiwa na usalama wa taifa. Usalama wa taifa ni jeshi ambalo wajibu wake ni wa uchunguzi, na mara zote wamekuwa hawafahamiki walipo, na ni aghalabu raia kwenda kwenye kambi ya jeshi la askari wa usalama wa taifa. Sheria inayowaruhusu polisi kukamata raia imeweka utaratibu wa kukamata raia. Moja kati ya taratibu ambazo polisi wanapaswa kufuata wanapokwenda kumkamata raia kwa mujibu wa sheria ni kwanza kujitambulisha, wao ni polisi wa kituo gani. Baada ya kujitambulisha, kumweleza mtuhumiwa anakosa gani. Lakini baada ya hapo watamweka chini ya ulinzi na watamueleza wanakwenda kumpeleka kwenye kituo gani cha polisi. Lakini raia huyu anayekamatwa na polisi anapewa haki ya kuwasiliana na mwanasheria wake, kuwasiliana na ndugu zake na kuwaeleza anakwenda kituo gani cha polisi, ili ikiwa anakwenda kuhojiwa apate msaada wa kisheria kwenye kituo cha polisi anachokwenda. Lakini ndugu zake waende ili wakamchukulie dhamana, kwa sababu kwenye nchi yetu makosa yana dhamana. Sheria ya usalama wa taifa ya mwaka 2023 inayowaruhusu askari wa usalama wa taifa kukamata raia kwa lengo la ama kuwahoji au kwenda kuwaadhibu ni sheria ya utekaji, ni Kidnapping Act, jambo ambalo halikubaliki katika taifa letu. Tangu sheria hii imepitishwa na bunge, matukio ya utekaji yameongezeka, na matukio haya hayana mtu anayeweza kutoa majawabu. Siku hizi ukienda polisi, sheria zinataka ndugu yako akipotea ndani ya saa 24, baada ya hapo polisi waanze kufungua jalada la uchunguzi, waanze kumtafuta ndugu yako yuko wapi. Siku hizi imekuwa ni jambo la kawaida Unakwenda kituo cha polisi, unatoa taarifa ndugu yako amepotea, polisi wanakuambia wenyewe hawajui aliko na wao hawana cha kufanya, kwa sababu wanajua kuna wenzao wa usalama wa taifa wanaweza kukamata na usijulikane uliko. Sheria hii imeleta athari kubwa sana katika taifa letu. Kwanza, inageuza maisha na usalama wa raia katika nchi yetu kuwa ni jambo lisilokuwa na dhamana ya jeshi lolote. Jeshi la polisi ambalo limepewa dhamana ya kulinda usalama wa raia limefungwa mikono. Sasa raia anaweza kukamatwa na polisi wasijue amepelekwa wapi, au hata wakijua wasiwe na uwezo wa kutoa taarifa kwa raia ambao ndugu zao wamekamatwa. Ni sheria inayotoa mwanya mtu yeyote akikamatwa na asionekane, badala ya polisi kuanza uchunguzi waanze kujiuliza aidha kakamatwa na jeshi la usalama wa taifa au kapotea kwa makosa, mambo ya kawaida ya mtaani ambayo siku zote polisi walikuwa wanafanyia kazi. Leo katika taifa letu, jambo ambalo hata wakati wa ukoloni halikuwepo, tunayo sheria inayobariki matukio ya utekaji kwenye nchi yetu. Kitendo cha Kibao kukamatwa mchana kweupe akiwa kwenye basi la abiria na askari ambao wamekwenda wakiwa na silaha nzito za kivita, wakaondoka naye kisha wakamuua, maiti yake wakaimwagia tindikali ili kuharibu sura yake, na baadaye polisi kuhangaika kutambua ni maiti ya nani pamoja na ndugu, ni kielelezo cha kuharibika kwa usalama wa taifa letu kuliko asisiwa na sheria ya usalama wa taifa ya mwaka 2023. Ndugu zangu, leo tuna raia zaidi ya 83 wamepotea na aidha kufa kisha maiti zao zikaokotwa, wamepotea baadaye wakarudi, tusijue walikuwa wapi, hata baada ya kuripoti kwamba walipelekwa kwenye baadhi ya maeneo ya vituo vya polisi. Leo maisha ya Watanzania yanageuka kuwa ni maisha ya hofu na mashaka. Nataka nitumie fursa ya mkutano huu wa leo kuzungumza na Watanzania, lakini kutoa msimamo na mapendekezo ya chama chetu kuhusiana na mwenendo wa hali ya usalama wa raia katika taifa letu. Jambo hili linafanya maisha yao ya hofu na mashaka, linafanya Watanzania waishi kwa wasiwasi. Ndugu yako akiondoka, hujui kama atarudi, na asiporudi hujui unapaswa kumuuliza nani hasa, kama ni jeshi la polisi au jeshi la usalama wa taifa ambalo hujui kituo chake cha kuhifadhia watu wala kule ambako wanaenda kuwashitaki wale ambao wamewakamata. Sheria yetu ya mwenendo wa makosa ya jinai hapa nchini, mwenendo wa kesi na mashtaka yanaanzia kwa polisi na hayaanzii kwa usalama wa taifa. Tunajiuliza, usalama wa taifa wanapokamata watu wanakwenda kuwapeleka wapi? Na kwa hiyo inazusha swali la msingi, kama juzi tumeokota maiti ya Kibao iliyomwagiwa tindikali, ni ndugu zetu wangapi ambao wamepotea tayari wameshauawa na wameteketezwa kwa tindikali? Katika nchi huru kama ya kwetu, sheria hii ni sheria ya kikoloni, sheria ambayo haipaswi hata kwa kufikiriwa kuwa ni sheria ya taifa huru. Lakini sheria hii inakwenda kuweka rehani uwezo wa jeshi la polisi kulinda usalama wa raia. Leo polisi wameshindwa Kuondosha matatizo ya utekaji hapa nchini kwa sababu hayajulikani nani anayefanya. Waziri wa mambo ya ndani Masauni alipoeleza kuhusiana na masuala ya utekaji alisema ni mambo ya kuzushwa. Juzi tulikuwa naye kwenye kumzika Kibao pale Tanga. Huenda alikuja kuthibitisha kwamba Kibao ndo aliokufa kwenye tukio la utekaji ambalo waliokwenda walijitambulisha kwamba ni askari. Kwa sababu hii, ACT Wazalendo tunatoa wito wa mambo yafuatayo kufanyika kwenye suala la utekaji. Moja, ni lazima Rais Samia, kama kauli yake aliyoitoa baada ya kupokea taarifa za kuuawa kwa Ali Mohamed Kibao ni ya kweli na inabeba hisia kama mama na rais kwenye nchi hii, jambo la kwanza analotakiwa kufanya ni kufanyia kazi mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai iliyoundwa na Jaji Augustino Ramadhani iliyofanya uchunguzi wa mwenendo wa utendaji wa jeshi la polisi, ili masuala yote ambayo yameainishwa katika tume aliyoiunda rais mwenyewe yafanyiwe kazi kurejesha imani ya Watanzania kwa jeshi la polisi na angalau tuweze kujua hatima ya usalama wa taifa letu. Othman Chande ndo alokuwa mwenyekiti wa tume ya haki jinai iliyoundwa na Rais Samia ili kwenda kufanya uchunguzi juu ya mwenendo wa haki jinai katika nchi yetu. Imekuta mambo mengi na imeyaainisha. Sasa ni wakati ambao hatupaswi kuendelea kusubiri, kwa sababu maisha ya Watanzania hayaeleweki, usalama wake uko mikononi mwa nani, ikiwa majeshi yetu yanatia wasiwasi juu ya uwezo wake wa kulinda usalama wa raia. Iko haja ya kufanya mabadiliko ya jeshi la polisi kwa haraka sana. Lakini jambo la pili ambalo tunataka Rais Samia afanye, serikali yake ipeleke, irudishe tena muswada wa sheria ya usalama wa taifa bungeni ili kwenda kufuta kifungu kinachoruhusu askari wa usalama wa taifa kukamata raia katika nchi hii, kwa sababu huo ni wajibu wa jeshi la polisi. Huo ni utekaji uliohalalishwa na sheria. Ikiwa Rais Samia hatoisimamia serikali yake kwenda